Wanahabari mkoani Iringa wamepatiwa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya corona vilivyotolewa na mgahawa wa The Coffee Shop kupitia kampuni ya Asas. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa The Coffee Shop Ahmed Salim, afisa usalama wa kampuni ya Asas Cosmas Chazi amesema mgahawa wa The Coffee Shop unatambua umuhimu wa wanahabari katika kuelimisha umma, hivyo wanaungana nao katika kupambana dhidi ya corona.
Kampuni imeonelea kwamba ni vyema pia ikawashirikisha kama wadau wakubwa kwa kutoa mchango wake wa msaada kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo vifaa vyenyewe ni kama hivi ambavyo mmeviona hapa. Tuna ndoo za kunawia pamoja, vile vile tuna vitakasa mikono kwa maana ya sanitizer ambazo tunaamini kila mmoja itakuwa ni bora zaidi akiwa nayo katika mfuko wake au katika pochi yake popote pale anapokuwa anaendelea na majukumu yake ya kutafuta habari au kutoa elimu katika manispaa yetu ya Iringa.
Akipokea msaada huo, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Iringa IPC Frank Leonard amesema msaada huo umefika katika wakati mwafaka kwa kuwa wanahabari wanakutana na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Nirudie tena na tena kumshukuru Bwana Ahmed Salim Asas kwa msaada huu kwa wanahabari, kwa sababu kama mnavyofahamu moja ya makundi ambayo yako exposed sana kwenye ugonjwa huu wa corona ni waandishi wa habari. Mnajua sisi tunakutana na makundi kadha wa kadha wakati tunatekeleza majukumu yetu, na kwa kufanya hivyo tunajiweka katika mazingira yale hatarishi. Kwa hiyo kwa kuwa na vifaa hivi inaweza kabisa kutusaidia kuepukana moja kwa moja na maambukizi ya ugonjwa huu.
Naye katibu wa IPC Bi Tukuswiga Mwaisumbe amesema kuwa msaada huo utawasaidia sana wanahabari katika mapambano dhidi ya corona, na amewashukuru The Coffee Shop na kuwaomba wadau wengine waweze kujitokeza kuwasaidia wanahabari mkoani hapa.
Ni msaada ambao utatusaidia sana katika mazingira ya kazi, na hasa ukizingatia kwamba waandishi ni kundi moja muhimu sana kati ya makundi mengine, ukiacha polisi, ukiacha madaktari, waandishi pia ni kundi ambalo liko katika kazi ya dharura muda wote, na hasa katika wakati huu ambapo bado janga la corona lipo. Naamini msaada huu utatusaidia. Tunamshukuru na tunapongeza kwa kuthamini kundi la waandishi wa habari ambalo wadau wengi mara nyingi hawalikumbuki.
Ziada Mnyawami, Mkombozi TV, Iringa.